Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani na wale ambao hawapo katika imani, Bwana Yesu asifiwe. Naam, kwa majina naitwa Dr. Shabani Kagufa kutoka nchini Tanzania katika mkoa wa Mwanza. Kwa siku ya leo, kama daktari ambaye nahusika na masuala ya tiba za kiasili na tiba mbadala, ni wakati mzuri wa kuweza kufikisha jambo langu kwa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, kwa sababu wengi wetu tuna maradhi ya milipuko, lakini pia tuna maradhi ambayo tunaishi nayo kila siku, na ni vizuri sana kwa wakati huu tunapoendelea kutoa mafunzo mbalimbali kwa namna ya maradhi mbalimbali, inakuwa ni jambo zuri na mtu anaweza kujikinga au kujiepusha kama ni maradhi yale ambayo yanapaswa kuepukika, basi tukazungumzia vizuri kwa undani. Nitazungumza jambo moja lakini ambalo na kwa mapenzi ya Mungu litakuwa na mwendelezo, lakini ni jambo kubwa sana ambalo limeleta athari kubwa sana kwa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, na hasa kwa upande wa mama zetu, lakini pia hata upande wa vijana, tukizungumzia jinsia mbili kwa maana ya mwanamke na mwanamume, imekuwa ni tatizo kubwa sana. Hasa kwa siku ya leo tunazungumzia swala la kupatikana na uvimbe ambao unapelekea watu wengi kufanyiwa operation na hasa upande wa kina mama. Hii ndio sehemu ambayo tutaizungumzia kwa undani ili tuone namna gani ambavyo tunaweza kuwasaidia wakina mama kuweza kuepukana na kupatikana na uvimbe na kufanyiwa operation ambazo wakati mwingine hazina ulazima. Inawezekana tukiwafikishia ujumbe pia ikawa ni sababu ya kuweza kujiokoa. Ndugu zangu wa Tanzania na wasikilizaji wote kwa ujumla, kama tunavyoona kwa wakati huu na vipindi hivi, walio wengi sana hupatikanwa na uvimbe na hasa upande dada zetu na mama zetu kwa ujumla wake. Lakini uvimbe huu tunaozungumza mara nyingi hupatikana katika mfuko wa uzazi. Akiwa ni binti anakwenda kupimwa pale hospitali, anaambiwa una uvimbe katika mfuko wa uzazi. Kwa hiyo ni lazima tuangalie vyanzo vyake ambavyo vinasababisha watu wengi kupatikana na uvimbe na kufanyiwa operation, na wengine hata kupoteza uzazi kabisa. Sababu unapofanyiwa operation, na hasa operation yenyewe ikiwa ni sehemu ya tumbo na daktari kugusa vile viungo vilivyomo ndani ya tumbo, maana yake unasababisha kupatikana na madhara makubwa au pia hata kupatikana na ulemavu, na wakati mwingine ambao unaweza kukupelekea wewe kutokupata mtoto kabisa. Naam, kwanza tumekuwa na tabia au desturi ya kula vyakula vyenye mafuta mengi na ambavyo vina kemikali. Kwa mfano, ulaji wa nyama nyekundu. Madaktari wa tiba za kisasa na tiba asili na tiba mbadala katika tafiti mbalimbali tunakubaliana kwamba ni sahihi kwamba ulaji wa nyama nyekundu kama vile nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, nyama ya poli bila kufuata utaratibu, basi unasababishwa au inasababisha kupatikana na uric acid. Nyama nyekundu ina utaratibu wake katika ulaji wake, lakini wengi wetu leo tunakula nyama za kuchoma, tunakula nyama hizi za ng'ombe, wakati mwingine zinakuwa zijapita katika zile taratibu. Lakini pia tunakula vinywaji mbalimbali, tunakunywa vinywaji mbalimbali ambavyo vinapelekea zile sumu zinapoungana, basi hupatikanwa na maradhi yanayoitwa uric acid. Tapenda nirudie vizuri ili mtu aweze kunielewa vizuri. Ni kwamba nyama nyekundu, tunapozungumzia nyama ya ng'ombe, utaratibu wake unapokwenda kununua buchani au nyama ya pori, utaratibu wake inapashwa uikaushe kwenye moto, ikauke vizuri ili iweze kuvuja ile damu. Mwisho wa siku sasa ndio uchukue hiyo nyama uipeleke kwenye matumizi mengine ya kawaida, kama ni kukaanga, aidha katika mapishi mbalimbali, lakini huyu imevuja ile damu yake. Lakini unapoichukua nyama kama ilivyo, unakwenda kuichoma kwenye moto haijaiva vizuri, unakula, maana yake wewe unataka kusababisha kupatikana na uric acid. Aidha, wakati mwingine unakula mishikaki, yani zile nyama za kuchoma ambazo nyama hizi zinakuwa hazijaiva vizuri, maana yake unataka kupatikanwa na uric acid. Uric acid ni sumu zitokanazo na vyakula, na uric acid inaweza ikaunganika na sumu zingine kama vile vinywaji vikali, tukizungumzia pombe kali, uvutaji wa sigara, pia unywaji wa kahawa kwa kuzidi kiasi chake. Hii yote inakwenda kuungana inakuwa uric acid au sumu zitokanazo na vyakula. Madhara yake ndio tunakwenda kuyazungumzia ili uangalie madhara yake namna gani ambavyo watu wameathirika. Tumeanzia upande wa kina mama, lakini pia tutazungumza upande wa kina baba. Kwa hiyo uric acid au sumu zitokanazo na vyakula, basi mwanzo wake zinaanzia tumboni, kwa sababu kile chakula unapokula kinakwenda kukaa tumboni. Kwa hiyo ile sumu inajisuka vizuri kwa kuanzia tumboni, ndipo itakapoanza safari ya kupanda au kuelekea sehemu zingine. Kwa hiyo sumu hii kwa sababu inaanzia tumboni, kwa upande wa kina mama huleta madhara makubwa sana. Kwanza kutofautisha, yani kuvuruga mfumo wa hedhi, yani mwanamke kwenda katika njia yake ile ya hedhi kinyume na utaratibu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kama alikuwa anaenda katika muda fulani, ataanza kuona hedhi inaanza kubadilika. Wakati mwingine hata kwa mwezi anaweza kwenda mara tatu, mara nne, mara tano. Yani ile damu inakuwa haina mpangilio maalum. Sasa kama damu inakuwa haina mpangilio maalum, maana yake hapa kinachokwenda kujitengeneza ni kitu kingine. Hapa kuna kupatikana na uvimbe, na hasa katika mfuko wa kizazi. Kwa hiyo kama utapatikana uvimbe katika mfuko wa kizazi, maana yake tunachokizungumzia hapa, uvimbe unaweza ukasababisha wewe kutokupata mtoto, kwa sababu ule uvimbe unaweza ukaharibu mfumo mzima katika mfuko wa kizazi. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Lakini pia hata wengine hupatikana uvimbe baada ya kuwa ameshapata hata ujauzito, inalazimika huyu mwanamama kufanyiwa operation ili aweze kupatikana mtoto, lakini pia kusababisha kumwachia athari kubwa katika tumbo lake, kwa sababu unapofanyiwa operation kila mmoja anafahamu kwamba kinachokwenda kukatwa ni kile ambacho kimeathirika, yani ule uvimbe unaokwenda kukatwa. Kwa hiyo hiyo ni athari kubwa ambayo inaweza kukupelekea baadaye kama we binti usipate mtoto. Lakini pia kwa wewe mama ambaye umekwisha zaa, ikapelekea pia kutokupata mtoto mwingine, kwa sababu imeonekana una sumu nyingi ambazo zimekusababishia uvimbe, lakini pia kukuharibia mfumo wa hedhi yako. Kwa hiyo ni hatari kubwa. Lakini tukizungumzia uvimbe, tunakwenda kuangalia pia athari ambayo inakwenda kuzunguka katika mwili wako. Kwa maana nyingine, mfumo wako wa damu utakuwa hauko salama kwa sababu una uric acid au una sumu zitokanazo na vyakula. Kuna uwezekano mkubwa wewe ukawa ni mtu wa kuugua majipu mara kwa mara, na majipu ambayo utayaugua ni katika mazingira tofauti. Sehemu ambayo sumu itaonekana kuwa ni nyingi katika mwili wako, basi eneo hilo litaota jipu. Lakini si hivyo tu, uric acid au sumu zitokanazo na vyakula huenda moja kwa moja kuvuruga mfumo wa akili. Unakuwa wewe ni mtu mwenye kupoteza kumbukumbu. Kama uliweka kitu sehemu fulani, baada ya dakika chache tu umeshasahau. Naam, kwa hiyo si hivyo tu, lakini pia utaanza kupoteza nguvu za kuona. Utapoteza nguvu za kuona. Kwa hiyo kama alikuwa ni kijana mdogo au binti mdogo au mama mwenye malika fulani, unaanza kupoteza nguvu za kuona. Na ndio maana utaona leo vijana wengi wanatumia mawani kwa ajili ya kuonea, manake ameshapoteza nguvu za kuona kupitia maradhi ya uric acid. Lakini si hivyo tu, uric acid inaweza kukuletea maradhi yanayoitwa gout, yaani ukavimba sehemu za magoti, ukavimba sehemu za magoti au mgongo kuuma sana na kiuno. Lakini kubwa zaidi, uric acid itakusababishia wewe wakati mwingine kupoteza nguvu za kike au nguvu za kiume. Kwa upande wa mwanamama, basi yeye atakuwa anatimiza lile tendo kumridhisha mume wake, lakini yeye hawezi kusikia chochote kwa sababu uric acid au sumu ile imekwenda kuharibu mfumo mzima wa mawasiliano ya kuweza kujisikia hamu ya tendo la ndoa. Tunapozungumzia uric acid, inakwenda kuharibu mfumo mzima hata ule uzalishaji kupitia katika masuala ya tezi. Lakini kwa sababu hili ni somo pana, tungeweza kuzungumzia namna gani ambavyo tezi zinavyoweza kufua homoni na kwenda kwenye insulini na vitu vingine, lakini huko tutakwenda mbali zaidi, tutaendelea siku nyingine. Kwa hiyo uvimbe tuliozungumza ambao umekuwa na athari kubwa, na si kwa kina mama tu, tutaangalia upande pia wa kina baba. Ni uvimbe gani ambao unapatikana baada ya huyu mtu kupata uric acid? Baada ya kupatikana na uric acid, kwa maana ya sumu zitokanazo na vyakula kama tulivyovitaja, uvutaji wa sigara, unywaji wa vinywaji vyenye kemikali, lakini pia ulaji wa nyama kwa kiasi kikubwa, basi hupatikana na uvimbe katika maeneo ya korodani upande wa kina baba. Lakini uvimbe huu ambao unatokea katika maeneo ya korodani, ambayo baadaye inaonyesha mfumo wake ni kama mtu ambaye amepata mshipa, inakuwa sio mshipa isipokuwa ni uvimbe unaotokana na zile sumu, kwa sababu uvimbe wenyewe utakaa kwa ndani. Aidha, wakati mwingine mtu huyu anaweza kaanza kujikuta anakojoa damu, lakini akijiuliza hajawahi kufanya tendo la jimai, yani tendo la ndoa na mwanamke, kana kwamba labda amepata maradhi hayo, lakini anajikuta anaanza kutoa damu. Basi elewa, mtu huyu inawezekana kapatikana na uvimbe katika sehemu ya tezi. Yaani mwanadamu katika maumbile ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba huwa ana kitu ambacho kwa sisi wanamume kuna kitu kinaitwa tezi. Yaani tezi ni uvimbe fulani ambao una balance haja ndogo. Ule uvimbe hautakiwi ushuke chini wala hautakiwi uweze kuzidi. Kwa hiyo inawezekana na kuna asilimia kubwa sana uric acid au sumu ikajikita maeneo hayo na kukapatikana na uvimbe katika eneo hilo, huyu mtu akajikuta amepata maradhi ya tezi dume. Kwa sababu maradhi ya tezi dume yanasababishwa na vyanzo vyake ni kama hivyo uric acid, lakini pia kuna vyanzo vingi sana katika swala la tezi dume, na hasa kwa vijana wale ambao wanaifanya masturbation, yani kujichua, au pia hupatikana na maradhi ya tezi dume. Lakini tunajikita kwanza kuangalia uvimbe athari yake inakuwa ni nini. Tunazungumzia uvimbe katika athari upande pia wa kina baba. Mwanababa huyu anaweza akakutwa pia na uvimbe katika sehemu za kichwa chake, kichwa kikaanza kuvimba, au sehemu ya paji la uso wake akaanza kutokewa na mabonge makubwa ya uvimbe. Maana yake hii imepatikana au imetokana na uric acid, sumu zitokanazo na vyakula. Lakini si hivyo tu, atapoteza kwa kiasi kikubwa nguvu za kiume, kwa sababu upande wa mwanamume anaathirika sehemu kubwa sana kuliko upande wa kina mama. Huyu mtu ataanza kusikia maumivu ya mgongo na kiuno, lakini hatimaye na kupoteza nguvu za kiume. Lakini yote kwa yote, ndugu zangu wa Tanzania na wasikilizaji wote mnaonisikiliza, yote kwa yote, magonjwa haya au sumu hii huleta maradhi makubwa sana tena mabaya, ambayo yanaweza kusababishia mwili wako kusikia unawaka moto na hatimaye kusikia ganzi na hata hatimaye kujikuta unapata stroke, yani kuparalyze. Kwa hiyo uric acid inayosababisha uvimbe, uvimbe wa ndani na uvimbe wa nje, umekuwa na madhara makubwa sana kwa Watanzania wasio kwa Tanzania, na wengi tunavyozungumza wamepata stroke na wengine wakiamini wamerogwa. Sasa kwanza mimi niwatoe kwenye swala la kurogwa. Wengi tusipende sana kuamini masuala ya uchawi. Unapopata tatizo la namna hii, kwanza waone madaktari hospitali ili wakuchunguze kwa undani. Na bahati nzuri vipimo vya uric acid gharama yake katika hospitali zetu ni gharama nafuu sana. Kama itakuwa sio shilingi 5,000 itakuwa kati ya 10,000, siwezi kufahamu sana, lakini gharama zake ni nafuu sana. Angalia kama una uric acid ili kusudi uweze kupata ushauri mzuri kutoka kwa madaktari, na hatimaye baada ya kupatikana na tatizo basi unaweza kupata msaada kwa njia mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zangu, leo ningependa tuweze kuishia hapa, lakini kwa sababu somo hili la uric acid ni pana sana, leo tuzungumzie hapa, lakini kipindi kingine tuje tufanye tuipanue zaidi, yani tuzungumze kwa undani sana namna gani ambavyo imeweza kuathiri watu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu uric acid inaweza kusababisha pia hata ule uume wa mwanamume ukarudi ndani, au uume au uke wa mwanamke pia ukaleta athari kubwa. Sasa hapa tutakuja tuzungumzie kwa undani zaidi namna gani leo kina mama anajikuta anatokwa na maji mengi, wakati huo siku za nyuma hakuwa na dalili ya namna hiyo. Anaanza kujishangaa Na wakati mwingine anasema amerogwa. Hapana. Ndugu zangu wa Tanzania na wasiokuwa Tanzania, kwanza imani ya kurogwa katika habari hii hebu tuiweke pembeni. Imani zetu tusizielekeze kwenye masuala ya kurogwa. Haya ni mambo ambayo tutawaleteni ya kitaalamu ambayo watafiti wamekubali kwamba uric acid ina athari kubwa. Kwa hiyo tutaendelea kuzungumza kwa mapana yake. Lakini ukihitaji pia msaada wa kukushauri, unaweza ukapiga simu kwa kutumia namba zifuatazo. Unaanza na jumlisha 255 alafu 762 626975. Narudia, kama wewe ni Mtanzania basi utaandika 0762 626975 kwa ajili ya ushauri tu. Tushauriane. Wewe ulishapatwa tatizo, una stroke, una matatizo mbalimbali, tushauriane namna gani ambavyo nitakupa ushauri, namna gani unaweza ukawaendea wataalamu ukaweza kupata msaada zaidi. Lakini kwa sababu wanasema palipo na mwanzo basi huwa kuna mwisho, lakini pia mwisho kunakuwa na mwanzo. Naamini tutaendelea na vipindi vingine vinavyokuja. Ndugu zangu wa Tanzania, sio kwa Tanzania, mimi nipende kuhakikisha kwamba mtaendelea kupata vitu vizuri zaidi kutoka kwa Dr. Shabani Kagufa kutoka nchini Tanzania na katika mkoa wa Mwanza. Basi miko kuaga kwa jioni ya leo, mimi niwatakie jioni njema siku ya leo. Mwenyezi Mungu atubariki sana, na Mungu anatupenda, ila tuzidi kuiombea nchi yetu ya Tanzania amani, na tuwaombee viongozi wetu wa nchi amani. Naam, shukrani sana, asanteni sana.